Na mtazamaji, zimetimu saa 12 saa za Afrika Mashariki. Umekuwa na mchana mwema natumai. Karibu kwa taarifa za Jukwaa la KTN ambapo kila siku ya Alhamisi huwa tunajadili maswala kuhusu utunzaji wa mazingira. Na hii leo basi katika sehemu yetu ya swala nyeti tunakuuliza, je, unatumia nini kupata umeme au mwangaza nyumbani kwako? Je, unatumia nini kupata umeme au mwangaza nyumbani kwako? Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155. Unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Je, unatumia nini kupata umeme au mwangaza nyumbani kwako? Tutumie hayo maoni yako na tutayajadili katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo hii leo tuko na mgeni kutoka kampuni ya M-Kopa. Najua mara nyingi umesikia, lakini unajiuliza wanahusiana na nini? Wao ni kina nani? Na je, M-Kopa inamilikiwa na Safaricom au kazi yao ni nini haswa? Leo studioni tuko naye Pauline Githugu ambaye ni mkurugenzi wa uhusiano mwema katika ukanda wa Afrika Mashariki katika shirika hili. Karibu sana.
Asante Zubeidah.
Naona umetuletea vifaa studioni.
Kweli.
Mtazamaji, ninavyoona hapa eti kwamba ukipewa hii sola ukinunua inakuja na
Inakuja na battery yake na panel, inakuja pia na taa. Sasa tunaweka taa tatu kwa box, inakuja na torch na pia inakuja na redio. Pia tuko na mfano mwingine wa hii product ambayo inakuja pia na kila kitu ambayo nimetaja na pia TV. Na nisisahau pia kuna phone charger ambayo ni ya kucharge simu, pia kutumia sola.
Na unaletewa hivi vifaa vyote, na iwapo huna pesa zote ni shilingi hiyo utatuambia baadaye.
Kweli.
Lakini mtazamaji, iwapo hauna hizo pesa ambazo zinahitajika, unaweza kulipa shilingi 50 pekee kwa siku, na utakuwa na umeme, utakuwa na redio, utakuwa na tochi, utakuwa na hivi vifaa vyote. Na tutaangazia jinsi sola inasaidia katika ustawishaji na utunzaji wa mazingira. Na je, hayo mafuta taa kwa mfano unayoyatumia yanakuwa na athari gani katika mazingira, na unaweza kupata akiba ya pesa ngapi kwa zile ambazo unazitumia labda kulipa stima au kwa kununua mafuta taa. Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya sola nyeti, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Masomo yalemazwa katika vyuo vikuu vya umma kote nchini kufuatia mgomo wa wafanyakazi wa vyuo. Viongozi kaunti ya Migori wazuru nyumba baada ya nyumba wakiwatafuta wale ambao hawajajisajili kuwa wapiga kura kisha kuwapeleka vituoni. Na kwenye swala nyeti tunaangazia athari za kutumia nguvu za umeme katika mazingira. Na mtazamaji, pia kwa sababu ya wale watazamaji wetu ambao wako na ulemavu wa kusikia, kuanzia hii leo kwenye Jukwaa la KTN tutakuwa na mtangazaji wa ishara, na hii leo mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Kwa hivyo tuandamane pamoja tuangazie taarifa za Jukwaa la KTN. Jina langu ni Zubeidah Koome. Tuanze na taarifa kuhusu mgomo wa hadhiri ambapo masomo yamelemazwa katika vyuo vikuu vya umma kote nchini kufuatia mgomo wa wafanyakazi wa vyuo. Wafanyakazi hao wanaojumuisha wahadhiri wanataka kuanzishwa kwa mchakato wa kujadili mkataba wa makubaliano ya kazi uliopendekezwa mwaka 2012 na ulionuia kutekelezwa kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2017. Haya yanajiri licha ya mahakama ya kutatua mizozo baina ya wafanyakazi na waajiri kukata kauli kwamba mgomo huo si halali.
So we cannot say really that we are fighting for 80%, 100% to 500%. No. But what we want is a structured salary scales that can be harmonized with the rest of the salary scales within the civil service.
Why can't we sit down, talk, resolve this thing amicably? For the last 4 years, we are taken round. We went to Merrick Hotel, nothing doing. And it is very painful that IPUCCF offers us 3%.
I am asking all workers of this country to come out and say no to SRC.
Siku 4 tangu kuzinduliwa kwa shughuli ya usajili wa wapiga kura, Viongozi kutoka kaunti ya Migori wamezunguka nyumba baada ya nyumba wakiwataka wenyeji kuwaonyesha kadi zao za kura. Wale ambao walipatikana bila kadi hizo walipelekwa hadi vituoni vya usajili. Viongozi hao wakiwemo mgombea kiti cha mwakilishi wa kike Fatuma Mohamed walitoa zawadi kwa waliokuwa na kadi za kura kama vile mikoba, tisheti na kofia zenye nembo ya chama cha ODM na hata kupewa simu za mkononi au rununu. Hatua hii inalenga kuhakikisha kuwa watu wengi wanajisajili kuwa wapiga kura, ikizingatiwa kuwa maeneo ya Nyanza ni mojawapo ya maeneo yaliyotajwa kuwa yenye watu wengi waliotimu umri wa kupiga kura lakini hawajasajiliwa.
Kuchukua kura, waende wachukue kura kwa sababu mi nimepata zawadi, nimejiandikisha kama mpiga kura.
Nilifanya uamuzi pamoja na vijana wenzangu kuhakikisha ya kuwa kila mtu Migori County ambaye amefikisha umri wa kuchukua kura amejiandikisha kama mpiga kura.
Mawaziri wanne wamekutana leo katika jumba la kilimo hapa jijini Nairobi na kutoa taarifa ya pamoja kuhusu hali mbaya ya ukame inayokumba maeneo kame kama kaunti za Marsabit, Turkana, Wajir na Mandera. Wakiongozwa na waziri wa kilimo Willy Bett, mawaziri hao wamesema yapo magunia milioni 21 ya mahindi yanayoweza kutumiwa hadi mwezi Juni.
Tunajua kuna wafugaji upande wa Turkana ambao wanahamia kule Uganda, upande wa Pokot Magharibi na upande wa kule kaskazini, waweze kutoa mifugo yao kwa serikali wakati huu. Heri uwe na pesa mfukoni kuliko uweke wanyama wao wako na uweze kuwapoteza.
We have done whatever we can do. We also have the aid rate drought emergency. This is not only a Kenyan policy, the region, we have discussed it as a region.
Wasiwasi upo wa uhaba wa maji kwa wakazi wa jiji la Nairobi na viunga vyake kutokana na kuendelea kukauka kwa bwawa la maji la Ndakaini ambalo ndicho chanzo kikuu cha usambazaji wa maji Nairobi. Ukame unaoendelea katika sehemu kadhaa nchini umechangia kushuka kwa viwango vya maji kwenye bwawa hilo kwa asilimia 42. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa maji Eugene Wamalwa ambaye alizungumza baada ya kuzuru eneo hilo.
The water levels in Ndakaini have fallen to slightly below 50% and therefore necessitating water rationing in the city. We're very pleased that the CEC and Engineer Gichuki have given us a brief of the measures they have put in place to ensure Nairobians get water in spite of the water shortage that the country is facing, but also in limiting the access to this water in certain areas.
Mzozo wa maji umezuka katika kijiji cha Bonyunyu, kaunti ya Nyamira na kusababisha watu kadhaa kujeruhiwa na nyumba tano kutiwa moto. Mzozo huo ulianza baada ya wanakijiji kuwavamia maafisa wa bodi ya utoaji wa huduma za maji ya Ziwa Victoria wakati wa mkutano wa kujadili ujenzi wa mradi wa maji eneo hilo. Wenyeji wakihofia kwamba watapoteza makazi yao endapo ujenzi huo utaendelea. Mradi huo ambao utagharimu shilingi bilioni 5.8 unalenga kusuluhisha tatizo la maji eneo hilo.
Wamesimama hapa, wakavuka kutoka ng'ambo ile, wakakuja hapa. Kufika hapa, tukiwa pale mtoni tulikuwa tunatelemusha viti ili wageni wakae waendelee kusomesha, kufundisha watu vile hii mradi ya ndamu itakuwa. Watu wale wa ng'ambo ile hawakuwa wanataka mafundisho yoyote. Walianza kupigana.
Chama cha KANU kitatangaza mgombezi wa urais watakayemuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao katika kipindi cha majuma mawili yajayo. Kamati andalizi ya chama hicho kupitia katibu mkuu Nick Salat imemtaka mwenyekiti wa chama hicho Gideon Moi jukumu la kufanya mashauriano kuhusu mwelekeo wa kisiasa wa chama hicho na kisha kutoa mapendekezo yatakayowasilishwa mbele ya baraza kuu la wanachama. Wametangaza uwezekano mara tatu ikiwemo aidha kumuunga mkono mgombezi wa NASA, Jubilee au kutangaza mgombezi urais wa chama cha KANU. Fauka ya hayo, msimamo wa chama hicho ni kwamba hakitavunjwa.
KANU has not deviated from its initial position that it will not dissolve as a party.
All options are open on the table for KANU right now. We've got the NASA, of course, we've got Jubilee there, and we've got KANU to go it alone. So as of now, all options are on the table.
Rais Uhuru Kenyatta yupo maeneo ya kati ambako anahamasisha umma kuhusu umuhimu wa kujiandikisha kuwa wapiga kura. Aliyasema haya alipozuru kaunti ya Murang'a.
Shida ni ya kwamba wakati ukifika mtu hana kura, alafu analalamika ya kwamba kiongozi ni mbaya, na wewe mwenyewe hukujitokeza kuchukua nini? Kuchukua kura, yeah?
Naibu Rais William Ruto vilevile amewarai Wakenya waliofikisha umri wa kupiga kura kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kuwa wapiga kura. Aliyasema haya wakati wa uzinduzi wa awamu ya mwisho ya mpango wa usambazaji wa nguvu za umeme eneo la Sogoo, kaunti ya Narok.
Narok County.
Kila mwananchi ako na wajibu wa kuchukua kura na kuhakikisha ya kwamba yeye anaungana na Wakenya wengine katika kuchagua viongozi watakaoendesha taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa Narok, kwa sababu ni haki yenu kupata huduma kutoka kwa serikali.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameendeleza shughuli zake huko Nyanza kwenye juhudi za kuwahamasisha wafuasi wake kuhusu umuhimu wa kujiandikisha kuwa wapiga kura. Hii leo amezuru Kisii, Migori hadi maeneo ya Kuria mpakani mwa Kenya na Tanzania.
Nataka baada ya siku hizi 30 nisimame na niambie Uhuru, mimi ndiko nataka ni Udambas. Nataka mpimane nguvu hapa Nyanza. Ile kaunti ambayo itasajilisha watu wengi zaidi atapata kikombe ya Agwambo.
Chama cha Wiper kimeandaa mkutano hii leo kujadili umuhimu wa usajili wa wapiga kura. Wamewarai wafuasi wao kujiandikisha na kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi. Wamewaomba pia kuwa macho kuzuia kile ambacho wamekitaja kuwa mpango wa wizi wa kura siku ya uchaguzi.
While Wiper continues to encourage as many Kenyans as possible to register as voters, we wish to caution that the party in particular and the CORD fraternity in general will not condone any machinations that might lead to election rigging. It was extremely shocking that while in Wajir yesterday, our party leader, His Excellency Kalonzo Musyoka, found out that he shared an ID with Ms. Salome Wanjiru Njoroge, who was born in 1993.
Yeah, 40 years after.
Ndio matukio ambayo yameshuhudiwa hii leo katika ulingo wa siasa, ambapo viongozi wameanzisha kampeni za kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kujiandikisha kuwa wapiga kura. Sijui iwapo wewe binafsi umejiandikisha kuwa mpiga kura, kwa sababu hii ndio ya awamu ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa. Muda si muda tunaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo leo tunakushirikisha kwa kuuliza wewe binafsi unatumia nini kupata umeme na mwangaza nyumbani kwako. Hayo na mengine mengi ni kwenye sehemu yetu ya swala nyeti. Usiende mbali.
This is KTN News.
Fresh Fry, premium triple refined vegetable oil made purely from vegetable oil. Cholesterol free, good for your heart. It's clear to the last drop. Fortified with vitamin A and D. Brings out the real goodness of your food. Has clear strip to show the amount of Fresh Fry remaining and a gentle reminder to top up. Non-drip spout for the free flow of oil. Hence, there is no spillage, giving you 5% savings. Precise calibration of the measuring cap ensures that you use the right amount of Fresh Fry every time you cook. Available in 250 ml, 500 ml, 1 liter, 2 liter, 3 liter, 5 liter, 10 liter, and 20 liters.
Mimi mwenyewe napenda kuona ya kwamba wananchi wanapohudumiwa kwa njia iliyo mwafaka, na pia nachukia ufisadi, na hata katika kufanya kazi zangu hapa, wale ambao wamepatikana kwa njia kama hiyo tumechukulia hatua mwafaka ili kuonyesha kwamba ni vyema kama umepewa nafasi ya kuhudumia wananchi uweze kuwahudumia kwa njia ambayo inastahili.
So wakapanga vile watanihepa. Na mimi Mungu akanipangia mengine, nikalala zaidi. Saa zile nimeamka, ile plan tumeelewana, nikakuwa nimeamka napata wenzangu wameniacha. Lakini wote 17 walifia huko kwa msitu, waliuliwa na army. Army wa suspect kama wanaenda kujoin rebellion. Basi hapo nikashukuru Mungu, nikajua ningekuwa ndani yao nami ningekufa na wao.
This is KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji, tunaingia sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo leo tunaangazia tatizo la matumizi ya vitu kama vile mafuta taa na stima katika mazingira na umuhimu wa kutumia sola, ambayo sola ni nguvu za umeme ambazo zinapatikana kupitia miale ya jua. Na leo tunakuuliza, je, unatumia nini kupata umeme au mwangaza nyumbani kwako? 70% kufikia sasa mnasema mnatumia stima, 11% mnasema mnatumia sola, 11% mnasema mnatumia mafuta taa na 8% mnasema mnatumia tochi. Ehe. Tukipata jumbe ambazo mmezituma hapa studioni, mmoja anasema KTN nawapata safi kabisa hapa Kitengela Oltroto Market nikiwa na rafiki wangu Joseph Opio, natumia mkopa sola kuangaza nyumbani kwangu. Huyu ni meya wa Kitengela Bwana Rotich. Shukran sana kwa ujumbe huo. Mwingine anasema mimi naitwa Kenneth Kosgei kutoka Iten, Elgeyo Marakwet County. Imenisaidia watoto wangu katika masomo yao na bibi yangu jikoni. Pia imetusaidia kuchaji simu zetu na za majirani na marafiki, na pia inatupunguzia gharama ya kutonunua mafuta taa. Unatutumia ujumbe huo ukiwa kaunti ya Elgeyo Marakwet, unasema ni eneo la Keyo Star, wewe ni the musician. Shukran sana. Baba Brian kutoka Murang'a anasema anatumia stima. Mwingine hapa anasema Zubeidah, mimi natumia stima. Nauliza unaweza tumia sola msimu wa mvua? Huyo ni Sadiq Mwatata akiwa Kilifi County.
Ndio,
Hebu tuanzie hapo kwanza.
na mnaweza tumia sola wakati ambao kuna mvua, kwa sababu kile ambayo ni ya muhimu ni hiyo miale ya jua, sio sana sana joto ya jua. Lakini wakati huo, wakati wa msimu wa baridi ama mvua, utapata ambayo charge inaingia kwa hiyo sola haitakuwa kama wakati ule kuna jua kali.
Hebu tueleze sasa kwa ufafanuzi, sola inafanya vipi kazi?
Sawa. Sola tumebarikiwa kuwa katikati ya what we call the equatorial zone ambao tuko na miale ya jua almost 6 hours in a day kutoka saa 12 mpaka saa 12. So vile sola inafanya kazi ni kwamba sola inachukuliwa na panel, hiyo miale ya jua inachukuliwa na panel, alafu hiyo panel ina convert hiyo miale kuwa nguvu za umeme, inaweka kwa battery. Vile tu una charge simu yako kwa stima, hivyo ndivyo sasa sola ina charge hii battery. Hiyo battery sasa unaweka vifaa zako, kama ni stima unaweka vifaa kama redio, kama tochi, kama charger ya simu. Hiyo unatumia sasa ile energy ambayo imewekwa kwa hiyo battery. Kwa hivyo ni kutumia tu battery Ni kutoa miale ya jua, kuweka energy alafu kuweka kwa battery.
Na nitauliza swali sawia na lile ambalo limeulizwa na Sadiq akiwa Kilifi County. Wengi wanashangaa kwamba wakati mwingine kuna msimu ambao unakuwa ni msimu wa baridi hapa nchini Kenya, unakuwa ni Julai. Kuna wakati mwingine kunanyesha kila wakati hadi kunakuwa hata giza giza.
Ni kweli. Kweli.
Wakati kama huo sola bado itafanya kazi?
Bado itafanya kazi, lakini ile charge ambayo itaingia kwa battery itakuwa kidogo kuliko saa ile kuna jua kali.
Na unaposema ni kidogo inamaanisha nini?
Yeah.
Kwamba sitaweza kuitumia?
Utaitumia, lakini masaa ile ambayo utaweza kuitumia ni machache kuliko masaa ile ambayo unaweza tumia ukiwa na jua. Kwa msimu kama huu wa jua kali, ikicharge na ikuwa na full charge utatumia masaa 4, masaa 5. Lakini wakati wa msimu ambao hakuna jua, hakuna jua sana, inaweza kuwa pengine masaa 2, masaa 3, lakini bado utatumia. Ni tu ile charge itakuwa kidogo kwa battery. Yeah.
Lakini wakati wa jua ina charge mchana mzima, unaweza kutumia muda gani?
Ina charge masaa mpaka masaa 5. Yeah.
Kwa siku. Na unaitumia, unaweza kutumia kwa friji, TV, nini, vitu vyote hivi, ama inakuwaje?
Kwa siku. Sasa vile technology inaenda ikiendelea, watu kitambo walikuwa naona tu solar ni ya hizi lantern, ile taa kadogo, lakini technology imeenda ikiongezeka na sasa tunaona tunaweza pata stima ya taa, tunaweza pata torch, tunaweza pata radio, tunaweza pata TV, na sasa tunaendelea pia tutakuwa pia tuko na fridge na aina zingine za appliances ambazo zinaweza pia tumia solar. So ni kusema solar ni umeme kama umeme mwingine, ni tu tunaitoa kutoka jua, alafu tuna convert kwa battery, tunaistore kwa battery, alafu sasa hiyo ndio unatumia. Yeah.
Na kuna umuhimu gani wa kutumia sola? Mbona nisitumie stima? Mbona nisitumie vitu vingine ambavyo niko navyo ambavyo inanisaidia mimi kupata mwangaza kwa nyumba yangu?
Ninaweza sema kuna wale ambao hawezi kupata stima kwa sababu one, pengine hawezi kulipa hiyo ada ya kulipia stima, ama kuna hizo line za umeme hazijawafikia. So hao watu sana sana ndio saa hii wanaichukua hii teknolojia ya sola, lakini hata wewe mwenyewe unaweza tumia sola hata kwako nyumbani. Ni tu kwa sababu unaweka hiyo energy kwa battery, itahitaji battery kubwa kwa sababu una vifaa mingi kwa nyumba yako, lakini si kusema huwezi tumia, unaweza kutumia. So advantage ya kutumia sola saa hii ni kwamba vile teknolojia imeenda ikienda mbele, unaweza pata tu kwa kabox kadogo vifaa mingi kwa nyumba yako ambayo inakuletea maendeleo tu mara moja ambao ungengojea sana kama ulikuwa unangojea stima. Pia kwa sababu unatumia miale ya jua, ukishalipia kifaa chako hautapata bill tena. Hakuna mtu ambaye atakwambia hii ndio bill ya kutumia sola yako. Ukishalipia ushalipia. Miale ni Mungu ametupatia, so inakuwa ni kama ni free baada ya kununua kifaa chako.
Na unapoangalia mataifa mengi, kila mmoja anahamasishwa kwamba atumie sola badala ya kutumia stima. Sola inakuwa inasaidia vipi katika utunzaji wa mazingira ikilinganishwa na vitu vingine ambavyo tunavitumia manyumbani?
Kwa upande wa kutunza mazingira, unajua sana sana kuna nchi ambazo zinatumia stima yao inatoka kutoka energy sources ambazo sio renewable. So kwa mfano Kenya tunatumia renewable sources kama maji, wind, solar, hizo ndizo tunatumia kwa energy. Lakini kuna nchi, so for example wanatumia mafuta ya diesel ndio wapate taa yao ama wapate stima yao. So ukiona matumizi ya hiyo dizeli, ndio unaona watu wanasema kama uko mahali ambao unatumia diesel, pengine ni afadhali kama unaweza kutumia sola, kwa sababu sola ikiingia kwa battery yako unatumia tu, haitaisha.
Jua, as long as kuna jua itaendelea kukupatia hiyo service.
Na mimi nikiendelea kwamba anatumia mafuta taa, kwa sababu tukiangalia kwa zile takwimu tunaona kwamba 11% wale ambao wametuma jumbe zao wanasema wao wanatumia mafuta taa na wamekuwa wakitumia miaka mingi.
Yeah.
Mafuta taa yana athari gani kwa mfano?
Kwa mafuta ya taa tunajua kuna athari mingi ambazo zinakuja za kiafya. Sana sana kuna hiyo moshi ambayo inatoka kwa hiyo mafuta taa. Watu wengi wanatumia ile tunaita koroboi ambayo inatoa harufu mbaya sana na hizo moshi. Hizo moshi mtu aki-inhale ama akinusa inaenda zinaingia kwa kifua ambazo zinaleta athari za afya. Pia zinaleta athari ya afya sana sana kwa watoto kwa sababu ya kutumia hizo taa ambazo ziko na taa duni ya kufanyia kazi yao ya ziada kutoka shuleni. So inakuja na madhara kwa watoto, ndio wanafanyia homework na taa sio nzuri sana, na pia kuna hiyo moshi ambao watu ukiinhale itakuletea madhara kwa kifua. Yeah.
Na japo unasema kwamba ni muhimu kutumia sola, tumeona pia serikali mara nyingi ikisisitiza kwamba kuna mpango wa kuzindua miradi mbalimbali ya sola, lakini kwa kuangalia zile takwimu ambazo zimeingia pia unaona takriban 70% ya Wakenya wanasema wao wanatumia stima. Ni kwamba kama taifa bado hatuko tayari kukumbatia mfumo huu mpya wa kutumia sola. Si mpya, umekuwepo, lakini mfumo wa kutumia sola ikilinganishwa na ule mfumo ambao tumeuzoea.
Tunajua kwa kweli watu wengi wanatarajia ile stima ambayo inakuja na Kenya Power. Kuna watu wengi sana ambao wanasema hata nitanunua hii sola nikingojea ile ya Kenya Power. Lakini tunaona pia teknolojia ikiendelea hivi, watu sasa wanaona, wanabadilisha fikira hizo kwa sababu wanaona hii taa ya sola ni taa ambayo ni taa kama ya ile ya stima ya umeme. Na tunaona watu sasa wameanza kuona kwamba sola ni umeme ambao unaweza tumika na sio umeme wa second rate. Ni taa ambao ukiweka on itakuonyesha kama ile ingine ya umeme. Na pia ile nilikuwa nimesema once ukinunua kifaa chako, kutoka hapo hakuna mtu mwingine atakuuliza ada yoyote. So watu wameanza kuona pia kuna long economic value ambao unaona ni savings ngapi ninaweza kupata nikitumia sola, kwa sababu sasa nikishamaliza kununua hakuna malipo ingine itaulizwa juu yangu.
Na nimeona wakati mwingi wakati umeme unapotea watu wanalalamika, wanasema ni kwa sababu labda hakuna ushindani au hakuna mbinu mbadala ambayo Wakenya wanaweza kutumia kupata nguvu za umeme. Unaona sola itakuwa ni suluhu, na Wakenya wanaweza kutimiza vipi hilo, kuona kwamba sola upande mwingine mtu anaweza kujitegemea na kufanya biashara zake na kufanya vitu kama hivyo ambavyo anavihitaji kila siku?
Nafikiria vile naweza kusema ni kwamba Kenya tuko mbele juu ya masuala ya sola na innovation kwa sababu tumeweza kuonyesha watu unaweza kununua kifaa ambacho ni cha maana sana na ulipie polepole pole kama vile tunafanya M-Kopa. Lakini ukichunguza around the world utapata kujua kuna cities hata mahali kama Germany ambazo zinatumia tu sola peke yake. Kuna America kuna mahali watu wanatumia sola, hawatumii nguvu za umeme. So ni kusema watu sasa tumeanza kuona kwamba sola sio kitu ambayo ni ya tu saa ile stima imepotea, lakini ni umeme ambao unaweza tumiwa kutoka siku every day to day to day to day. Yeah.
Na ikilinganishwa kwamba ikizingatiwa kwamba kampuni ambayo inasambaza nguvu za umeme ni ya kiserikali, nyinyi pia ni kampuni ya serikali?
Yeah. Hapana, sisi ni kampuni ya kibinafsi na tumeona kwamba kuna opportunity ya watu kupata kuendeleza maisha yao na kuwa na kitu ambayo itawapatia maendeleo kwa maisha yao in terms of ku-upgrade their lifestyle, hata kama sisi ni kampuni ya kibinafsi.
Naam, tupokee simu kutoka kwa Jafeth Wambua akiwa Makueni County. Hujambo? Jafeth, hujambo? Jafeth, unanipata?
Nakupata.
Hujambo?
Niko salama.
Shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Niko mzima nashukuru. Swali lako au maoni yako ni yepi kwa mgeni ambaye yuko studioni?
Okay, maoni yangu ni kwamba M-Kopa iko sawa. Halo?
Naam, nakupata Jafeth.
M-Kopa iko sawa, nafikiri nilinunua kitambo, iko na miaka 2, iko na miaka 2 na karibu miezi 3. Na bado haijanisumbua. Kwa hivyo na bado inafanya vizuri.
Naam, awali ulikuwa ukitumia nini?
Awali nilikuwa natumia tu taa za kawaida hizi za mafuta taa. Lakini wakati nilipatana na hiyo M-Kopa hao watu Nairobi, wakanielezea na nikanunua.
Kuna athari zozote ambazo ulizipata kwa kutumia mafuta taa?
Athara zilikuwepo. Kwa maana mafuta taa ukitumia ikichukua muda kama hiyo miaka 2 utapata kama nyumba ni ya mabati imeanza kuwa black. Imeanza kuharibu rangi. Tena hata pia kwa afya si mzuri, wakati watoto pia wanasoma, wanajua wanakaribia hiyo taa sana.
Naam.
Kwa hivyo hata upande wa afya si mzuri. Na ndio nasema hiyo ni M-Kopa ni mara zaidi ya mafuta taa.
Naam, shukran sana Jafeth ukiwa Makueni County. Shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Na pia tuko na ujumbe mwingine kwako kutoka kwa Omolo Moses akiwa Voi, Taita Taveta County. Anasema mimi natumia stima. Zubeidah, vifaa vya M-Kopa ni ghali mno ukilinganisha na kununua cash kutoka dukani. Ni kweli?
Inategemea kwa sababu kuna ile unaweza kununua cash dukani ambayo tu ni ile kataa kadogo ambayo inaitwa lantern. Lakini ukiangalia vifaa za M-Kopa zimekuja na vifaa mingi sana. Sio tu panel na battery, inakuja pia na bulb, iko na radio, iko na torch na iko na phone charger. Kwa hivyo ukijumuisha hizo bidhaa zote kwa box moja, ndio pengine watu wanaona iko na ghali. Lakini pia ujue unaweza kununua kwa kulipa tu deposit ambayo ni deposit ya 3000 shillings, alafu uko na siku 400 kulipia hiyo ambayo imesalia. Yeah.
Kwa hivyo shilingi 50 kwa siku.
50 kwa kila siku, kwa siku 400.
Na nalipa 3,000 napewa vitu hivi vyote
Unapewa kila kitu, unaenda nayo nyumbani.
Atakuwa akitueleza maelezo zaidi kuhusiana na hiyo shilingi 50, kwani usipoilipa nao umeme hautapata. Mtazamaji, usiende mbali, tutarejea na mengi zaidi tukiwa tunapokea pia maoni yako na pia kupata maelezo kuhusu jinsi ya kutumia vifaa hivi.